Naam, ni katika ukumbi wa Korogwe Executive Hotel ambapo NMB wamewakusanya walimu pamoja na maafisa elimu zaidi ya 150. Lengo ni kuwapa semina na fursa mbalimbali zinazopatikana katika benki hiyo. Mgeni rasmi katika warsha hiyo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi. Akizungumza katika warsha hiyo, Mheshimiwa Basila Mwanukuzi ameipongeza benki ya NMB kwa kuandaa warsha hiyo.
Lakini pia nawapongeza kwa sababu jitihada hizi zinaunga mkono jitihada ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye analeta maendeleo, anajali wafanyakazi wote ikiwemo wafanyakazi wa taaluma ya walimu. Kwa hiyo kufanya hivi mnaunga mkono jitihada za serikali, kwa kweli inafurahisha sana. Leo hii mmesema mnazindua product ambayo kauli mbiu yake inasema umetufunza tunakutunza. Nichukue fursa hii kuambia walimu sasa, ninyi mlioko hapa mnawakilisha walimu wengine wote, mko hapa 150. Kwa hiyo mtumie fursa hii kuuliza maswali yote ambayo mnaona yatawasaidia ninyi katika hii huduma ambayo benki inaenda kuwapa ya NMB, basi mkakutana katikati. Najua benki pia ina malengo yake, lakini sisi tunaotafuta fursa hii ya kwenda kukopa, basi tupate elimu ya kutosha ili hii mikopo tunayoenda kupata ikawe baraka, lakini pia isiende kuwa mzigo.
Kubwa tumekuja nacho katika Mwalimu Special ni mkopo wa huduma, mkopo wa vyombo vya moto zikiwemo bodaboda au bajaji, na kama unavyoona hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa mbele tuna display ya pikipiki ambazo mwalimu anaweza kujichukulia kwa kupitia mkopo kwa masharti nafuu kabisa. Na moja ya masharti ambayo tumeweza kuyaboresha katika eneo hili ni kulipia kile kiasi cha mwanzo tunaita down payment, ambayo kwa mteja mwingine anatakiwa ili aweze kupata bodaboda au bajaji lazima alipe kiasi cha asilimia 20 down payment. Kwa hiyo kwa mwalimu tumeweza kukiondoa, na kwa mantiki hiyo mwalimu atakopa mpaka asilimia 100, hatahitajika kuweka kiwango chochote ili aweze kupata mkopo.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu walioshiriki katika warsha hiyo wameshukuru benki ya NMB kwa kuwaletea fursa na mikopo mbalimbali itakayobadilisha maisha yao.
Naitwa Mwalimu Edward Katisho, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kijungumoto, kata ya Mashewa, tarafa Magoma, wilaya ya Korogwe, Tanga. Kwa siku ya leo kwanza sisi tumeshukuru sana kwa kukaribishwa kwa sababu kitu kama hiki ambacho wamekiandaa NMB kinakwenda kuwasaidia moja kwa moja walimu. Kwa sababu gani wanakwenda kunufaika na hiki jambo? Kwa sababu kwanza watapata fursa ya kutambua bidhaa na huduma ambazo zinatolewa na NMB.
Naitwa Mwalimu Aloisia Kesi, niko nafundisha shule ya msingi Mbeza Mazoezi ambayo iko katika halmashauri ya mji Korogwe. Kama walimu ninaona kwamba kuna manufaa makubwa, hasa elimu iliyokuwa inatolewa ya ujasiriamali, kwamba mwalimu unaweza ukawa unafanya kazi lakini bado ukajisimamia katika swala zima la ujasiriamali, nikimaanisha kuongeza kipato. Lakini pia elimu tuliyoipata kutoka benki ya NMB imetusaidia sana, hasa pale walipotuelimisha kuhusu mjasiriamali na mfanyabiashara. Before tulikuwa tunajua kwamba mjasiriamali ni mfanyabiashara mdogo, lakini mfanyabiashara basi tunazungumzia wale wafanyabiashara wakubwa. Lakini leo tumeweza kujua kwamba mjasiriamali ni nani. Ni mtu anaweza kutafuta fursa na anayeweza kuitumia ile fursa aliyoitafuta kwa ajili sasa ya kujipatia kipato zaidi. Kwa lugha nyingine, mtu yoyote anaweza akawa mjasiriamali na pia anaweza akawa mfanyabiashara.
Naam, rafiki na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, ni mara nyingine tena tuko katika ukumbi wa Korogwe Executive Hotel uliopo hapa wilayani Korogwe, ambapo leo NMB wamewakusanya walimu Na maafisa elimu zaidi ya 150 kutoka wilaya mbalimbali ndani ya mkoa wa Tanga. Lengo ni kuwapa elimu juu ya fursa za mikopo mbalimbali zinazopatikana ndani ya benki ya NMB. Mgeni rasmi katika warsha hii alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi huu wa Korogwe Executive Hotel uliopo hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Asadi wa Amashi TV.